Kutokana na zoezi ambalo lilikuwa likiendelea ya baadhi ya wananchi ambao walikuwa wakiishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kuhama kwa hiari kutokea katika hifadhi hiyo mpaka kuja katika kijiji hiki cha Msomera kilichopo katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Global TV ipo katika kijiji hiki cha Msomera ambapo hapa nipo na mmoja kati ya madiwani ambao yeye ameweza kuondoka kwa hiari yake mpaka kuja kuishi katika kijiji hiki. Mheshimiwa Kwema,
Si jambo kabisa.
habari yako?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Hem, tuambie ni kipi hasa ambacho kimekusukuma mpaka kutoka Ngorongoro hadi kuja katika kijiji hiki cha Msomera?
Kilichonisukuma sana sana ni maelekezo ya serikali ambayo yalitolewa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alipokuwa analihutubia alishauri kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tuupishe kwa ajili ya uhifadhi, na mimi nikaona kuna umuhimu wake. Kwa nini tuipishe? Ni kwa ajili ya manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi vijayo. Mimi nafikiri serikali kwanza haikuwa na nia mbaya kama wanavyotangaza baadhi ya watu. Serikali nia yake ni kuboresha kwanza uhifadhi kwa sababu ya mapato ya kitaifa. Hiyo ni moja. Na ukitaka kufanikiwa chochote usiangalie maslahi binafsi, angalia maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yeye alichokiangalia ni maslahi mapana ya kitaifa. Pili, eleweke, eneo la Ngorongoro ni eneo nyeti ambaye dunia kwa ujumla inapenda kujifunza pale. Kwa hiyo tukiendelea kukaa pale tutaipoteza ile urithi ambayo tumepewa na Mungu. Kwa hiyo basi wale wanaopotosha wao labda wanapotosha kwa manufaa yao binafsi. Kwa hiyo kama serikali sidhani kama itaamini itakubaliana na maoni ya mtu mmoja au kikundi fulani cha watu kwa ajili ya kuwapotosha wananchi na kukosesha serikali mapato. Watu walivyokuwa wanaongea wanasema Msomera haya yote yanayotangazwa yanayesemwa ni ya uongo, lakini leo mimi nimeamua kuja kushuhudia mwenyewe na nimeshuhudia na nimehamasika sana. Kazi inaenda vizuri sana. Wananchi wangu kwa namna moja au nyingine wamehamasika. Sina takwimu sahihi kwa sasa, lakini waliojiandikisha wamevuka 100, ni zaidi ya 100.
Fursa hii tuliyopewa wana Ngorongoro, tuliyopewa na mama, na kweli nimeona ni fursa ya muhimu sana, sio ya kuacha. Hii fursa ni muhimu sana kwangu, haifanani na udiwani niliopewa kwa muda wa miaka 5. Nikasema hii nisiiachie, na pia na wenzangu nimeendelea kuwahamasisha, na ndio hawa mliowaona sasa hivi, mmewapokea sasa hivi, nafikiri ni awamu ya 3 wameletwa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mama yetu Samia Suluhu Hassan amewakumbuka wana Ngorongoro na kuwapa fursa kama hii. Nani kama mama? Na kawaida nyumba huwa ni mama, na hakuna mwanaume mwenye malezi mazuri kama ya mama. Ajuae uchungu wa mwanae ni mama, mama peke yake. Na waziri, ningependa umpelekee mama yetu Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan salamu kutoka uongozi wa tarafa ya Ngorongoro. Umfikishie asante, na pia kutupatia maeneo ya kuwa huru.
Lengo na madhumuni ya kuja huku ni kuja kuona Msomera. Tumekuwa tukiona kwa ITV, kwa maneno tunaisikia, lakini ndugu zetu walishafika. Sasa tukaona kama eneo ambalo wamechagua ndugu zetu wamefika, wameishi, hata kama nisingepanga kuhama, kwa nini nisifike Tanzania kuiona? Lakini mbali na hapo ni kwamba tumeamua kuunga mkono zoezi la serikali kwa ajili ya kuhamisha wananchi sehemu hii. Mheshimiwa Waziri, mimi ni diwani wa muda mrefu kidogo, ninafahamiana na mwenzangu hapa akiwa bodi ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Tumekuwa naye sana, hata wewe mwenyewe labda kama ukumbuki, na wengine wengi ambao nimewaona ambao tumekutana. Lakini mimi kwenye halmashauri ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii. Lakini pamoja na hizo nafasi kwa kweli nimeona niunge ili mkono. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi ni mwananchi wako. Ninaomba mtupokee, ninaomba mtupe ushirikiano, tutatoa ushirikiano. Sisi sio wageni kwenye hizi kazi za serikali, kazi za jamii.
Kwa hiyo sio wageni, tumebadilisha tu makazi. Kwa hiyo umetoka eneo A umeenda B, sababu ni Tanzania.
Na mtazamaji, hao ni baadhi ya madiwani ambao walitoka kwa hiari yao kutokea Ngorongoro hadi kuja katika kijiji hiki cha Msomera. Lakini pia niko na Mheshimiwa Waziri wa Habari na Mawasiliano, Mheshimiwa Nape Nnauye. Yeye basi anasisitiza swala zima la anwani za makazi katika kijiji hiki cha Msomera.
Tunataka zoezi la anwani ya makazi Msomera pawe pa mfano, ili watu waje wajifunze Msomera hapa. Na kwa sababu tumekuja na watu wa posta, jipangeni kuleta huduma hapa posta. Mashirika, taasisi zote ambazo ziko chini yangu, nataka nikija hapa niwakute wote mpo hapa. Wekeni mpango. Kama bajeti haipo nendeni mkabanane. Hii ni ofa maalum kwa Msomera. Kabananeni mtakakoweza, leteni Msomera hapa. Niwakute wote mko hapa. Jipangeni, anzeni kutoa huduma kidogo kidogo. Tunachotaka tuwe na, unajua mfano huu unaweza ukatusababisha tukajenga miji mingine mizuri sana. Tukaja kujifunza Msomera namna ambavyo tunaweza tukabadilisha pori ukawa mji, na inawezekana tukiamua. Kwa hiyo nawaombeni tujipange kwenye anwani za makazi, tutawasiliana tuone namna. Niwahakikishieni wana Msomera tuko sawa sawa, hamjakosea. Mwenyekiti, hamjakosea, mmefanya uamuzi, na penye watu wengi hivi pana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo yatakwenda sawa sawa. Nimesimama kuhakikishieni. Upande wa maji, maana serikali ni hii moja, tumetenga fedha kuhakikisha shughuli za maji inakwenda sawa sawa. Upande wa miundombinu kwa ajili ya mifugo yenu, tutahakikisha hakuna mifugo itakayoteseka. Mabwawa yatajengwa, maeneo majosho ya kuoshea wanyama wenu yatapatikana, na huduma za tiba kwa wanyama wenu zitapatikana. Kila kinachotakiwa kupatikana kitapatikana. Tunataka tuwaambie dunia. Unajua dunia haiwezi ikawapenda nyie kuliko sisi tunavyowapenda. Tunataka tuwaonyeshe jinsi tunavyowapenda.
Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.